Miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kuzungumza na wamiliki wa vyombo vya moto maarufu kama bodaboda, na hapa tumeweza kuzungumza nao kuhusiana na hili suala la nenda kwa usalama barabarani, na hapa wakatoa maoni yao namna ambavyo jinsi walivyoelewa nini maana ya usalama. Je, wao kama wao binafsi usalama wao wanauelewa?
Usalama barabarani ni kama dereva bodaboda, ni mimi dereva bodaboda. Inatakiwa kwanza nijilinde mimi mwenyewe, chombo changu kiwe salama kwa ajili ya kuingia barabarani. Kujilinda mimi mwenyewe nitakuwa niwe na helmet ambapo kulinda upepo masikioni na kichwa pia kustiri kichwa, niwe na koti ambayo itailinda mwili wangu kifua na nini ili kupata, sababu sasa hivi ni hali yetu ya ubaridi Dodoma hii, kuna baridi sana. Niwe na viatu vya kufunika, endapo viatu vya kufunika kama unaelewa ni raba na nini na kadhalika. Chombo changu kiwe sahihi katika kuingia barabarani, ambacho kiwe kina sentimita, indicator, kiwe kina taa, ndio niweze kuingia wapi barabarani. Sehemu ya pili basi nani, usalama barabarani kwenye sehemu ya watu na kupita mwendo kasi, pita sentimita no, pita spidi 20, ambapo unajua itakuwa na usalama barabarani. Hata kama mtoto akikatiza unaweza kusimama hapo kwa hapo na ukaepusha ajali.
Na hizi ni stori za Kitana.
Unajua?
Yeah.
Yaani upo kwa afya, yani kuendesha chuma cha moto hivi, kujikinga na masweta makali, santimira hii hapo, kuweka indicator zinafanya kazi, breki za nyuma kuashiria mwenzangu anayekuja nyuma anaona pia. Na tunaondoka safari mbalimbali, tunaenda labda mjini, tunageuka barabara ya vumbi, tunatembea. Safari ya niambie hiyo inafika, nakadiria kweli chombo changu kinafika. Nikishapiga mahesabu hayo kama yanafika, namwandaa abiria wangu, namwambia akae. Akishakaa namvisha element kama ninayo, kama sina naondoka. Tukifika kama barabarani, nasimama naangalia magari huku na huku, kisha nagonga indicator, naelekea wapi, safari yetu inaendelea.
Kutoka hapa Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Kitana Hamisi.